Inge happen, bro.
Na wewe. Wewe kijana,
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia.
Acha ni
Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi?
Karibu. At least you'll have a face to go with the story. Ni Godi. Sasa huyu tungemtoa wapi? Tuseme hata angepotea, angepotea Meru.
In either way, hata ungesema si ya Godi lakini ni ya fulani, ni sisi tumemtafuta. Si ni amejileta? Ni umemtafuta? Ni mimi nimemtafuta? Si ni amejileta?
Amekuja aje?
Si ni mwenyewe amejileta hapa? Usikuwe judgmental sana. Usimjudge sana. Usimjudge please.
Mi niko na machungu na yeye sana. Mom, pregnancy is a journey. Mom, hata wewe unajua.
Time a great healer.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kama
Na kwa nini huyu anakuwa protected? Kwa nini unataka babako avuruge Godi na hutaki avuruge huyu?
Ona mam na Brenda. Brenda ni msichana wako, si ndio? Na wewe unajua nini maana ya kukua na mahusiano, kwa sababu tayari umeshakomaa kwa mahusiano.
Kweli?
Brenda, naomba tu samahani, kila ambacho kilijitokeza tukisahau, kwa sababu mimi bado nakupenda na ingali bado nakuhitaji. Unaona? Tafadhali naomba tu nisikilize.
mi sitaki, nimepata peace of mind, nimesha accept mtoto wangu ana baba.
Lakini
Brenda, wacha nikwambie mimi kama mama yako.
ndio
Nakaa nimekosea, uniulize. Brenda, niangalie vizuri. Kuna wakati hatusikilizi chenye kiko hapa, tunasikiliza chenye kiko hapa.
mwambie mama, mwambie, naomba tu mwambie.
Na Brenda, ka on along nimekaa kwa hii journey yote, learn kufungua roho yako na usikuwe mtu wa haraka sana to make decisions. Niko hapa tu nimesimama. Don't be very fast na ku make decisions.
Brenda, unapenda Jeni?
Iliniruka.
Swali ni unampenda ama umpendi?
Mi sitaki kuwa na yeye.
Mimi unajua hizi maneno sitaweza.
Sasa unasema hutaweza na wewe ndio ulianza hizi maneno. Kwanza nani alikuleta hapa?
Mama, kama si hivyo basi unifungulie mimi niishie sababu hii maneno mimi sitawezana. Kushinda tukiongelea the
Unasikia na
Hapana.
same.
amewasha moto alafu anasema afunguliwe huku aende.
Hamna.
Mom, we are not going to solve the same thing kila time, kila time, kila time.
Sasa nikuulize, what is working you out? Leo umekuja, hakuna ubishi wowote.
Ehe.
Si uketi tu, give it time. Mpe time yake.
Nimeuliza huyu tu swali simple. Brenda, we can't be seated here solving the same same same.
Unajua Samaritan wewe unakuanga mzuri, lakini Samaritan kuna kitu moja tu tunakosananga na wewe. Wewe uliza maswali kama wakili, ndio au la.
Ehe.
Ni only mtu mpuzi mwenye haoni huyu mtu ako na hisia na huyu mtu. Swali nimeuliza, mbona huyu mtu alifichwa hizo nini mingi hivyo?
Brenda, mnapendana juu ile time umeingia unaonyeshana ni mtu ambaye uko na furaha, unafurahisha. It's either you answer. Mimi kitu inaogopa hata saizi ni mzae wako anikute hapa. Siwezi taka hiyo kitu.
Mzae lazima atakukuta hapa. Sio ulijileta na
Nikuja anakuja, nimemtext. Mimi sijui ako wapi, hana nini.
Brenda, mama, hata kabla baba hajakuja, nilikuwa tu na kitu kimoja.
Hana network. Na by the way umefanya makosa sababu umeanza kuweka huyu wasiwasi. Hata kama babake ni mkali, si mwanadamu, hawezi ingia hapa kutandika, achana na huyu.
Mzazi nitazungumza na yeye sawa, ila wewe Brenda, isifikie mbali. Kwa nini ifikie mbali? Kwa nini?
ifikia wapi?
Naomba tu nisikilize mimi, usifanye haya maneno yafike mbali hivyo.
Yashafika mbali. Si ulisharuka mimba.
Sawa
Ungekubali mimba at first, sasa tungekuwa hapa.
sawa, unajua kuteleza sio kuanguka.
Na sasa nikuulize, kama angekubali ungekaa na yeye?
Jui, si labda vitu hazingekuwa venye ziko.
Najua Brenda, hakuna mtu mwenye ana makosa, kila mtu hufanya makosa.
Na sijakata.
And as we say, if you are perfect, unaweza ni judge kulingana na hicho kimoja ambacho nilikifanya kwa wakati huo. Lakini mimi baada ya kujua ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika, ndo maana nikarudi, nimekuja hadi nyumbani. So naona nimezunguka sana kwa sababu yako.
Ni huko nje ninahangaika tu, nashindwa ni nini ambacho nitakifanya. Lakini wewe leo uko hapa, mama ako hapa ananisikiliza, na rafiki yangu ndo huyu hapa ambaye alinielekeza jinsi ambavyo naweza kupata wewe hadi nikafika kwa mama. Kwa nini sasa usinisikilize mimi na usikilize kile ambacho nakwambia?
Mimi sidhani nitakusikiza Vinny. Siko ready kusikiza sababu ujui ulinipitishia nini?
Naomba. Ndio.
Emotional torture, physical torture.
Ndio.
Sasa brother.
Huku karibu nipigwe na Godi.
Sasa huyu hata ukimwambia karibu upigwe na Godi, hakushuhudia.
Najua ni makosa yangu. Lakini makosa ni ya nani mama?
Hapa wacha nisiseme ni wewe makosa au ni yeye makosa. Tu uitikie tu, hata mimi nikuwe kama mtu nimesikia hapa kidaji hata kuanga neutral. Hata leo hata mimi mniruhusu nikuwe neutral. Nikuwe neutral ile, we ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wa mwingine simjui. The same way nimeishi na kukwambia na Godi, hata kama ni mtoto wa wenyewe.
So mama, kuona ile emotional torture yote nilipitia hapa.
Sasa hayo yote na
Nimekuwa hata nikatoka hadi nilitoka kwetu, hujui nilitoka kwetu, nikaenda kuishi kwa auntie yangu.
Sawa, acha isifike hapo.
Auntie,
Hebu kuja. Amini tena kuja.
sasa mama, unataka ni accept kuchukua kijana?
Kiongozi. Unaonaje hayo maneno sasa?
Mimi siwezi kuadvise kwa lolote.
Imagine kijana hata anaongea Kiswahili sanifu ananiambia hapa
Mimi siwezi.
Sasa sulikatiwa na hiyo Kiswahili sanifu, Kiswahili sanifu kwani usikiangi mtoto wangu?
mimi ananiaibisha.
Sasa Kiswahili sanifu si alikuingisha box?
Kazi ni kuniambia malezi. Sijui kiumbe.
Sasa wewe wacha nikwambie.
Kiumbe mgani huyu? Ni mtoto wangu mnaongelelea akimuita kiumbe hapa.
Sasa si kila mtu, hata mimi mwenyewe si ni kiumbe na hata wewe ni kiumbe. Kwa nini unakaa hivyo? Hebu tu nakuuliza tu swali moja, na ndio maana nimekuita hapo. Sometimes it's hard to admit some things. Mtu akiwa huyu boy unamfeel.
Mama, mi sitaki stori zake. Mama, sahi nimeheal. Sahi sitaki hata stori za wanaume.
Haya, na mimi nakuja nauliza tu hivi swali moja, huyu mtu kweli kweli anakuchukia? Eti huyu mtu alipigia Samaritan simu sijui lini, amefika hapa. Mi naona akiwa boy tu mpole. Even mi niwacha niseme kwa roho yangu nimefurahi kuona si kisirani kaa Godi ati umebebea mimba. Ni wapi uliona mwanaume? Mwanaume anakufuata na anasema ndio ni yangu, nataka kujukumika.
Si labda ame decide kukuja ndio aniue. Sijui ni wanaume, huwezi jua.
Sasa atakuwa aje ka hizo siku zingine? Na huyu jamaa hata anaonekana si mtu violent by the way. Wacha tuongee tu ukweli.
Mama, huwezi jua.
Huyu mtu anakuanga aje? Mi naona akiwa tu jamaa mpolite, mpole, hana maneno, wewe unamuona aje?
Ma'am, hana maneno. Ungejua venye aliniongelesha akiniambia ati hiyo mimba mahali nimetoka kuzurura nirudi huko, alafu unaniambia niende kwake tena.
Sasa kwani alikwambia ulikuwa unazurura, ulikuwa unazurura kweli?
Aliniambia hiyo mimba si yake, mahali nilikuwa kuzurura niende nikatafute baba mtoto.
Sasa nikuulize, mbona akasema hivyo?
Sijui, si alikuwa anataka kusema hivyo.
Wacha nikwambie kasichana.
Alikuanga ameamua responsibility achukui. Sijui nini amekaa akafikiria anataka responsibility. Ni mwanaume labda ananitafuta aniue.
Hapana, na wewe usiku unachukulia. Wacha nikwambie.
Ama tuue mtoto.
Hapana, mtu mwenye anajirecall, yeye mwenyewe anajirudia na anakuja. Aki walai tu nitakwambia vile amekwambia. Usimhukumu sababu ya makosa moja. Mi hiyo nayo usiitikie tu. Sababu pia yeye ako na blame yenye anaweza kukuwekea. True, si kweli? Si hata yeye kuna kasoro yenye najua yako. Wakati wake anaacha nikwambie. Saa hizi wewe ni msichana, ukweli. Watakufuata na ndio maana nakufuata. Wewe ni msichana na uko mrembo ukweli, hata mimi naona hivyo. Lakini wacha nikwambie Brenda, out there ni wanaume wengi sana ukuona na wanakutaka. But kati ya hao wote hutaijua ni mtu gani genuine na mtu gani si genuine. You will never know.
Lakini ma'am, tuongee tu kweli. Wa daddy angekuambia ati mtoto si wake na aruke na kuambia uende mahali unataka kuenda. Hata
Kwa nini alisema hivyo? Unajua it all starts from somewhere. Hawezi amka asubuhi akwambie hiyo mimba si yangu, huyo mtoto si wako, what happened?
ma'am,
Huyo kiumbe mwenye naita kiumbe, we mwache, sababu sasa nikuulize, by the way ukachaga maundu mamwe makamakia muno. Unakacha sababu ameita mtoto kiumbe.
so ma'am, hiyo si kitu ya Si ananikasirisha, namuona tu ananikasirisha sababu mtu anaenda tu alafu anakaa anafikiria anataka kurudi.
Kwani wewe si kiumbe?
Hii ni maisha yangu, huwezi kuwa unatoka ukiingia venye unajisikia.
Na ukweli ni maisha yako na hiyo naheshimu, lakini nikuulize, kwa nini wewe ujiulizi swali ya huyu mtu amerudi kwa nini?
Ndio hiyo najiuliza kwa nini na inakuja negative zote.
Nakaa nakupenda.
Hakuna cha kupenda, huwezi penda mtu, huwezi ruka mtu feet 10 alafu huku unampenda.
Na wewe unampenda? Usiniambie hujui unampenda. That what we work with, wewe unampenda.
Naweza kuwa nampenda mam, lakini vitu alinifanyia
Brenda, kwa nini hutaki kupenda ni kaa kasoro au weakness? It's not a weakness to love.
It's a weakness, mam. Nilimpenda lakini sasa see what happened.
Ulimpenda. Wewe unajua ulimpenda.
Eh, lakini sasa ona vitu zili happen, mam. Nimekuwa emotionally drained. Hata sijui nifanye nini.
Mi hata ile kitu yenye unasema hivyo tu nashangaa.
Kazi yangu ni kufikiria.
Surely you are emotionally drained. And why did you drain yourself ukipigana hapa vita, ukigodia kisema mi basi yangu, ukisema ni ya Godi, ni ya Godi, ni ya Godi, just because you wanted to cover up for this man. Si ukweli?
It's not that I wanted to cover up for him. Hmm? Ma'am. Godi ni sawa tulala na yeye. Mkaniuliza mimba ni ya nani? Ule alikuwa ameruka mimba, mama. Sasa mimi nikaona wacha niseme ni ya Godi. Juu yeye ako hapa karibu, at least you'll have a face to go with the story. Ni Godi. Sasa huyu tungemtoa wapi? Tuseme hata angepotea Meru.
In either way, hata kama ungesema si ya Godi lakini ni ya fulani, ni sisi tumemtafuta. Si ni amejileta? Ni umemtafuta? Ni mimi nimemtafuta? Si ni amejileta?
Amekuja aje?
Si ni mwenyewe amejileta hapa? Usikuwe judgmental sana. Usimjudge sana. Usimjudge please.
Mi niko na machungu na yeye sana. Mam, pregnancy is a journey. Mam, hata wewe unajua.
Time a great healer.
Mam, unajua ulituzaa.
Ukweli naelewa.
Imagine going through that alone. Alafu huku tulikuwa na vurugu vurugu, hata ndio nilikuwa nimeondokea. Alafu ndio huyu sisi tena mmeanza tena again. Mimi nilikuwa nimeenda kwa auntie kupata kwa auntie tena hakuna hata amani pia.
Baby, kuna kitu moja nakwambianga hivi. We are women. We are emotional beings. Ukweli? We are women. We are so emotional. Lakini kuna kitu moja najaribu kuteach now and then, Brenda. Don't make emotional decisions concerning your life. Si eti ni hapa ni maisha yako. See it the way you want to see it. Emotions come and pass. Unajua hivyo? Leo unasikia uchungu, leo umeumia, you will overcome it. You are strong guy. Utai overcome. Usifanye decision ati oh, aliniruka. Ukweli na si wewe wa kwanza kurukwa. Na hii si mara yako, utarukwa na hata pengine hapo mbele kwa maisha utarukwa tena. Usiwahi itikia ati hii vitu dogo dogo zina destabilize maisha yako kabisa. Kabisa. You still have a sober mind. Fanya decision. If deep down in you, you know you love this guy. Kama unajua unampenda. In regardless ya vile alikufanya, my dear, you can overcome. You can overcome.
Sasa amekuja akasema anataka ku take responsibility ama amekuja kusema anataka nini?
Sasa hiyo hata hiyo maswali yote sijamhoji. Unajua amekuja hapa, mimi akaniambia nini? Hivyo. Mwanamume mwenyewe anasema anataka kujukumika. Ndio naye hapa kisidani unatoka ukisema hapa anakuongelesha Kiswahili sanifu.
Hello. Ah, mame.
Akikukatia alikuwa anakuongelesha nini?
Tatsa korogo.
Kizungu.
Ananiaibisha.
Mbuyandenge kabisa.
Nani amemwambia hata avae suti?
Suani wewe ni jamaa smart.
Manyanyori ntare
You
Amekuja kushow off.
kucha embare ehara nagotebire.
Kwani usi unataka kuniambia huku mtani takiwa na suti sio mapenzi ni official?
Hakuwa na show off hivyo.
Meru.
Sasa ulikuwa unataka akuje aje?
Anatosikana mweseki ora
Si angekuja tu casually.
Haki msichana sina mambo.
nagotebire. Ora mweseki ora nanyori naende namuimuki.
Akuja casually sababu akikuja bado unge complain. By the way, that guy amekuja akiwa official, very official man. Hiyo mapenzi ni official
Oyo.
Eh, amekuja na hiyo officiality ndio akuwa kuwa na
mami.
Asa
wadanganya.
Sasa anatudanganya nini?
nomanyire betu tutugo tuna igatutiga abana isiko hemani.
Sasa wewe ukimuona hivyo ameng'ara, alafu uone Kiswahili yake sanifu. Wewe hata wewe si umeshaingia box ukaona ni mtu mzuri.
Bono more ninchire kosaba mabe namotebia iga.
Asi mjukuu atakuwa na lugha safi, si kuongea huku ovyo ovyo ovyo. Mtu hiyo ni mtoto atakuwa na heshima sana.
Mjukuu wangu hataki. Mjukuu wangu hataki baba.
Eh.
Mam, nilikuwa nimeovercome kitu yote.
Aki walai, wacha nikwambie, Wacha nikwambie, si walai msichana uringi utajazeeka ukose hata kukusalimia hapa kwa barabara.
Mama, acha Nitakuwa mrembo kama wewe.
Wange. Ati nini?
Nitakuwa mrembo.
Utakaa hapa hata kuna mwenye anakuona na shangaa ukula hivi ufikiria. Mary quit this emotional decision.
Sasa aragamba iga
Fikiria na ufikirie akili.
gatagutu na mahehe hara na mutebiriga mwana uyu tenenge tayari gukorera sasigo onarengo murito.
I think whatever you have gone through have made you a stronger person.
Yeah, I'm strong na ndio kwa maana sitaki mtu anajirudisha kwa maisha yangu.
Jute na nyori bado ndajipanga.
I have decided, nimesha come to a decision that sitaki mtu mwingine kwa maisha yangu.
Ata tema bure turakore.
I'm okay on my own. Si mama uliniambia mimi ni mtoto wako hata kuende aje, you accepted me back.
Yeah.
Mi tulikuwa tu okay sisi kukaa sisi hivyo. Mlikuwa mmeamua kulea mtoto.
Sawa sawa.
Alafu ndio huyu baba mtoto anasema ati amejitokeza.
Wacha nikwambie, mimi ni mama yako, mimi nakupenda sana na nakupenda sana, lakini kaa kuna kitu sitawahi kakupea maishani, au unataka nikutafutie mchumba by the way, na penye unaelekea utajaniambia nikutafutie na nikuletee.
Huyo msichana mkubwa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.